Hii barabara ya Fort Jesus ambayo inakuja mpaka hapa na kuelekea pale mbele inawasumbua mara nyingi, haipitiki. Pia hiyo barabara serikali ya Kenya tutawajengea, na nimeambia waziri na nimeambia Director General wa KURA ya kwamba nitarudi hapa baada ya miezi 3. Mimi nataka hiyo barabara iwe imekamilika, na Mungu atatujalia iwe hivyo. Nakumbuka nilienda kanisa ingine, Catholic Church kule Soweto, na ile barabara nilitumia ilikuwa imeharibika sana, na ilikuwa nafikiri Novemba ama Oktoba mwaka uliopita, na niliwaeleza wakirudi kutoka Christmas watakuta hiyo barabara imetengenezeka ama imetengenezwa, na ilikuwa hivyo. So hata hii yenu, I will make sure that it is rebuilt and the road is made in such a manner that it can serve the people of this area. Vile mumeambiwa, sio barabara hii yenu peke yake. City yetu ya Nairobi tuko na mpango na city yetu. Nimeketi chini na governor na viongozi na wabunge wa sehemu hii, na tumesema hii city ya Nairobi, kwa sababu ndio sura ya Kenya, lazima tuiweke katika hali ambayo itatuletea heshima kama taifa. Ndio sababu tunajenga madarasa zaidi, watoto wa Nairobi, hasa wale wanaishi katika vitongoji zetu, wapate nafasi ya kusoma. Vile vile tumeongeza maji, tumekamilisha program ya Northern Collector Tunnel. Wakati wa uchaguzi, I committed myself that we are going to make sure that we complete that project to add more water to Nairobi. We have now completed it. There is now more water to Nairobi. We are building more schools in more classrooms in Nairobi. I've given another 2.1 billion shillings to improve barabara za mji wetu wa Nairobi, na vile vile tuko na mradi mkubwa wa kusafisha Nairobi River. Pale tuko na vijana zaidi ya 20,000, tutawaongeza wafike 50,000 so that we can make the city of Nairobi look like a city. Isiwe ni mahali pachafu, isiwe ni mahali pa sewage. So we are also working on Nairobi River to clean it up, isiwe ni sewage, iwe ni mahali ambapo maisha itakuwa ya sawasawa. Na vile vile, vile niliwaeleza, hii Nairobi City, 60% ya citizens wanaoishi katika Nairobi hii wanaishi katika slums, and it is not right. Na ndio sababu pia tumeweka mpango mkubwa wa affordable housing, social housing na zile manyumba zingine. Muliona juzi awamu yetu ya kwanza pale Mukuru, pia hapa Lang'ata na Kibra. Nilikuwa hapa juzi. In this area we are already developing 4,600 housing units. Awamu ya pili ambayo tayari nimeanzisha, tuko na nyumba 15,000. Awamu ya tatu ambayo itaanza hivi karibuni, tulimaliza enumeration, actually tutamaliza by Monday enumeration ya wale wananchi ambao watatupatia mahali pa kujenga hizo manyumba, tutakamilisha na tutaongeza nyumba zingine 10,000. Hii sehemu yenu hapa peke yake tutajenga nyumba 26,000 mpya ambayo itapatia nafasi wananchi wa sehemu hii walioishi katika vitongoji ambazo hazifai waweze kuishi makao mazuri. Na ni commitment yangu kwamba we are going to transform not just the city of Nairobi but our nation in Kenya.